Karibu.
Asante sana mjomba.
Karibu sana.
Mjomba asante.
Dada Saloka.
Ah, Dar es Salaam bwana huko. Kwa kweli Dar es Salaam mambo bam bam.
Dar es Salaam kumekupenda.
Nashukuru sana. Unajua mjomba, kuna baadhi ya mambo fulani katika maisha ukiwa unakaa unapata elimu, kuna vitu vinakuwa updated siku hadi siku. Na ndio maana unaona kidogo mabadiliko kama namna hii.
Yaani mabadiliko yanaonekana mjomba, mpaka nidhamu mnapoteza.
Nizamu. Ah, nizamu ndo kauli mbiu ya shuleni, chuoni, kila sekta. Nafikiri elimu lengo lake ni kujenga pia nidhamu ya mwanafunzi.
Nidhamu hamna kwa sababu mjomba, hii ingekuwa sofa mimi naamini usingekaa na viatu vyako kwenye mkeka wangu.
Ah, ndo maana.
Ila kwa sababu ndo safi, lakini sababu naona bado vinang'ala.
Tusameane bwana mjomba.
Haya.
Lakini bwana mjomba, nilifurahishwa na taarifa zile ambapo unajua nilikuwa chuoni, kuna some programs nilikuwa nazifanya pale, ukanipigia simu, bwana uncle, mimi bwana ndo lile jambo langu bwana nataka kuoa bwana nimekaribia.
Ndio.
Ah, nikasema kumbe mjomba uko serious.
Sawa sawa.
Hongera sana mjomba.
Asante sana.
Lakini mjomba mimi nilikuwa na furaha. Nilikuwa na furaha sana, ndio maana nimetoka huko nimekuja. Na hata nilipokuja kuna huyu mzee nani hapa katikati hapa. Ameniambia wewe ulipokuja, ulipokuwa yani nilipokuwa nakuona tu tayari nimekuja wewe kuja kwa ajili ya jambo la mjomba wako.
Na mimi hilo mjomba nilijua kabisa mjomba ujaji wako leo hapa. Mimi nitavimba. Nitatuna, ni shughuli itakuwa imefana.
Yaani kwa sababu wewe mimi nina hakika lazima uvimbe na utune. Mimi wewe ni kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Wewe ni mdogo wa mwisho wa mamangu mzazi.
Ndio.
Wewe ni mjomba wangu. Mjomba sasa na mama. Sasa niliposikia mama yangu anataka kuolewa, sorry, unataka kuoa, nikasema kwamba lazima niende nikashughulikie swala la harusi ya mjomba wangu. Na ila tu nilichokifurahia kingine, yani kikweli hichi kijiji kimebadilika.
Sawa sawa.
Unajua mimi nimetoka muda mrefu sana. Sasa anko, nilikwambia kwamba nimefurahi kwa mambo mawili.
Ndio.
Jambo la kwanza nataka kuoa, lakini jambo la pili mjomba, tayari na lile jambo letu lile swala lile, manake hapo ndio penyewe hapa, maana mjomba hawezi kufanya hivi bila lile jambo lile.
Jambo gani sasa mjomba? Mjomba jambo gani?
Ah, unajua mjomba, katika masuala ya maisha kwa sisi wanaume huwa kuna vitu fulani hivi vya usafi kidogo. Unajua eh? Sasa mjomba, wewe hadi unataka kuoa, si maana yake ushafanywa na tohara ile.
Mjomba, kiukweli ulianza kuongea vizuri nikakusikiliza, tukawa tunaenda sawa. Lakini hapo ilipofikia sasa mjomba, unaelekea kunikalaisha. Yaani unataka kunizalilisha, unanitukana sasa mjomba. Yaani mjomba wako unaelekea kunitibua kabisa akili yangu.
Sasa mjomba, labda mimi nikuulize kitu kimoja. Mimi mjomba nimekutusi wapi au kosa langu mimi liko wapi mjomba? Unajua wewe ni mdogo wa mwisho wa mama yangu. Sawa?
Sawa?
Mjomba wewe hapo ndio umemalizia kunyonya ziwa la bibi. Kwa maana wewe mjomba, kwamba wewe ni mtu wangu wa karibu. Kwa sababu mimi mjomba ninapokuambia kwamba lile jambo ni la umuhimu na kama unataka kuoa, ndio nimuone ni fursa, kwa sababu muda mrefu ulikuwa unalipinga, ulikuwa unalikataa hili.
Mjomba, labda nikwambie kitu kimoja unisikilize. Kwanza kwa mfano mjomba, nikuulize swali moja. Mtu kakukabidhi kiwanja chake umlindie. Baada ya muda kaondoka, wewe unajitia umbea mjomba, unaanza kukatakata kile kiwanja unauza. Kwa ruksa ya nani?
Mjomba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mjomba, jambo la kufanywa tohara kwa mwanaume ni jambo la kiusafi. Kumbuka mjomba, unapoenda kufanywa hii kitu, hii inaitwa male circumstance, ni kwamba inakusaidia wewe kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali. Mjomba, kitendo cha kukaidi kufanya hivi kutoka kitendo cha kwenda jandoni. Kwa sababu mimi jando kwa mimi msomi sisamini jando kwa sababu ya mafundisho. Mimi nasamini ile mwanaume anapoenda kufanywa tohara kwamba ili itakusaidia wewe mjomba kujikinga na magonjwa. Maswala sijui ya kaswende, kisonono, nini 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 itakusaidia. Kumbuka ile ni protection yako wewe mjomba.
Kwa hiyo mjomba, nikuulize swali. Mimi nina mapungufu? Unataka kuniambia ni mimi nianze, yaani unataka kumkosoa Mungu? Yaani unamkosoa Mungu mjomba?
Mjomba, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi nimefunga safari kutoka nilikotoka kwa ajili ya hili jambo. Wewe unataka kuniaminisha unataka uingie kwenye ndoa na hilo dubwasha lako, si ndio maana yako?
Mjomba, mimi nina hali gani? Kwani mimi nina tatizo gani? Nina kasoro gani? Labda nikwambie kitu kimoja mjomba. Mimi siwezi kumkosoa Mungu. Sijui umenielewa? Mungu ndo kaniumba mimi hivi. Kwa nini nianze kupunguza punguza vitu ambavyo kaviweka yeye Mungu? Kwa nini asingenishusha hivyo hivyo? Mjomba, tuheshimiane.
Mimi naomba kwanza nikapumzike mjomba.
Nenda.
Tutaongea vizuri hilo swala.
Nenda bwana. Ndio maana nakwambia nidhamu umepoteza nyinyi. Umekuja kwanza umeanza kukaa hapa na ndala, si umekaa na viatu vyako kunionyesha kwamba umekuwa mjomba sasa hivi unaniendesha hadi mimi. Sawa, sikatai mimi niko chini yako, lakini sio kwa hivyo hapo nataka kufanya mjomba bwana. Wewe subiri tu ule ubwabwa hapa urudi kwako nini huko.
Yaani mjomba uko serious na ile jambo kabisa, umeshindwa hata kufanya marekebisho kwa ajili ya afya yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo unataka unizalilishe, unaniambia kwamba wewe unataka wewe hivyo hivyo jinsi ulivyo hivyo hivyo. Ah!
Sasa mjomba, kwani mimi na umri wangu uniruhusu kuoa? Mimi siangalii. Nenda kalale bwana. Toka hapa. Tena wewe hata kubonyeza ukaukosa wewe.
Bwana.